Ni vipi ilivyo vyema wawili wawe kitu kimoja, kwa upendo na amani moja, alivyoagiza Muumba. Ni vipi ilivyo vyema wawili wawe kitu kimoja, kwa upendo na amani moja, alivyoagiza Muumba. Umepata fupa, fupa la maisha, upende mke, umheshimu mume, jenga familia, tunza watoto, siku zote neno liwe ni nguzo liwaongoze. Umepata fupa, fupa la maisha, upende mke, umheshimu mume, jenga familia, tunza watoto, siku zote neno liwe ni nguzo liwaongoze. Kwa wote mnashuhudia, harusi iwe ni funzo kwenu, muishi kwa upendo na amani, watoto wakuwe kwa Mungu. Kwa wote mnashuhudia, harusi iwe ni funzo kwenu, muishi kwa upendo na amani, watoto wakuwe kwa Mungu. Umepata fupa, fupa la maisha, upende mke, umheshimu mume, jenga familia, tunza watoto, siku zote neno liwe ni nguzo liwaongoze. Umepata fupa, fupa la maisha, upende mke, umheshimu mume, jenga familia, tunza watoto, siku zote neno liwe ni nguzo liwaongoze. Umepata fupa, fupa la maisha, upende mke, umheshimu mume, jenga familia, tunza watoto, siku zote neno liwe ni nguzo liwaongoze. Umepata fupa, fupa la maisha, upende mke, umheshimu mume, jenga familia, tunza watoto, siku zote neno liwe ni nguzo liwaongoze. Umepata fupa, fupa la maisha, upende mke, umheshimu mume, jenga familia, tunza watoto, siku zote neno liwe ni nguzo liwaongoze.
Huyo ni wako wa maisha uliyemchagua, huyo ni wako wa maisha, wakufa na kuzikana. Huyo ni wako wa maisha uliyemchagua, huyo ni wako wa maisha, wakufa na kuzikana. Bibi harusi amekuchagua uwe wake wa maisha, Hadi kifo kije kuwatenganisha. Bibi harusi amekuchagua uwe wake wa maisha, hadi kifo kije kuwatenganisha.
Bwana harusi amekuchagua uwe wake wa maisha, hadi kifo kije kuwatenganisha. Bwana harusi amekuchagua uwe wake wa maisha, hadi kifo kije kuwatenganisha.
Huyo ni wako wa maisha uliyemchagua, huyo ni wako wa maisha.
3 Kiswahili. Mungu atukuzwe. Tuimbe. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima.
Sawa panapo upendo, hata mbinguni juu, mbinguni panapo upendo. Vitu vyote ni sawa panapo upendo, hata mbinguni juu, mbinguni panapo upendo.
Kwa hivyo tunataka kuona bwana harusi na bibi harusi wakitangulia, wakiongoza. Harusi hii ni harusi ya watu wazima. That is why hata marching it is a procession, sio kama ya mwanayuth, na huwa inafanywa like that. Hao wote ambao mnaona wakiwa wakiongozwa na Esa wetu na mke wake Teresa, wote wamefanya harusi. Amen. Praise the Lord. We thank God. Kama hujafanya harusi, huwezi kumarch kwa hii harusi. Matron, Kwa hivyo tunaweza kuketi sasa so that we
Wapenzi wa Bwana, hebu tusalimiane hewani. God is good and all the time. Salimia mwenzako, mwambie karibu. Yeah, karibu. Kuna wageni wengi, ninachukua nafasi hii ili niwakaribishe rasmi ya kwamba jihisi miguuni mwa Yesu katika sabato ya leo. Unaona kuna mambo mengi. Ni wangapi ambao wana furaha siku ya leo ya kwamba Mungu ni mwema kwetu? Kwa nafasi hii, wageni wote ambao mmefika hapa, hasa ikiwa ni mara ya kwanza, msimame tu ili kama kanisa ya Bochura tuweze kuwakaribisha. Anybody was just, thank you, thank you. Tutakapofika pasta ataona kufanyaje. Hebu kanisa ya Bochura, what do we say? Tena yule ambaye anatoka upande huu na mwingine, alafu atawasalimia mbele. Na kabla niwalete, tuna kiongozi wa mpenzi wake alienda wapi? No, nilikuwa nafikiria mngesalimia kanisa namna hiyo. Kushirikiana kwa mambo yote, nikianzia upande ule kabisa ni kwamba kuna elder wetu mpendwa, simama tu.
Happy Sabbath.
Tukija anayemfuata kuna mpenzi wetu elder ambaye ni mpendwa wetu ndugu Mokaya Zebedeo.
Hi.
Nikiwaruka hao ambao ni yes, dada yetu. Na mimi Elder Nyanzika nawasalimia hi. God is good. Mama ulienda wapi tena? Hebu salimia.
We are a family. Bochura SDA Church.
Wa watu wawili ambao walifanya dhambi siku moja, lakini leo wanatubu. Amen. Hata kama wamebatizwa, lakini kuna dhambi walifanya, leo tu ndio wanasema Mungu atusamehe. Amen. That is why mnawaona hapa mbele kwa siku ya leo. Kwa hivyo hata yule ambaye atakuja mbele ya kanisa aombewe, kama leo hawa wawili wanapoombewa, bado una dhambi ambayo hujatubu. Aye nobatiso buna orabatiso. No torachicha bosiga akabe nkarokorete otanya kwangama. Igo ninashukuru kwa hawa wawili ambao wamekuja leo mbele yetu hapa kanisani, na hakika ninawakaribisha nyote. Bonsi bali bacha abageni korwa isiko, mumekaribishwa hapa kwa wilaya ya Daraja Mbili, hasa kanisa hili la Kiadventista Bochura. Amen. Mweigwe ninka more. Kwa hivyo leo tuko na mgeni mashuhuri, Evans Geseke Haron, mchungaji wa wilaya hii, naende oyo okobasabera. Amen. Naende oyo okobaira gochia igoro. Amen. Gochia o Nyasaye, inche tintaeti kobaira ande onsi. Tintaeti kobareta ase inde. I want to point you to Jesus, the Lamb of God, who takes away our sins. Oyio nere bweka nkoba, inche timbwati kende naende, nonya omonwa one moigwete buna ogokwana obotaba. Lakini oyio nere moire, momotumeke buya. Kwa hivyo leo ninashukuru sana Mwenyezi Mungu, maana mchungaji ambaye alinipatia baton, naende leo nere ataunganisha na vile vile pulpit ni yake. Atoe omogati. Amen. Atoigoti. Tari ng'a timbwati gento nkobaigoti. Inche nimbwate, nonya bono iga Mbekega, I will break the bread of life. Lakini leo kazi ni yake aweze kuunganisha na vile vile atulishe kwa njia ya pekee. Yeye ni kiongozi wetu wa conference, anasimamia idara ya evangelism. Na mnaelewa tuko na mashambulio kwa juma hizi mbili. Kwa hivyo mipango yote mjitayarishe kwa ajili ya mipangilio hiyo. At the same time ataguzia kuhusu mambo hayo ya kuhubiri na kuongoa roho. Kwa hivyo kazi yake hapa akipata hata amen. Amen. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yake. Mbale ngamo na nje bagoteba wakati wake utakapofika aje atuhubiri na vile vile aunganishe harusi. Praise the Lord. Kwa hivyo kiongozi, most welcome. Mipangilio nyingine.
Happy day. I want to read the scriptures. Our scripture today comes from the book of Revelation 19 and verse 9. Kitabu cha Ufunuo 19 mstari wake wa 9. Kitabu gy'Okomanoka 19 na 9. I will read in English and then I will read in the other versions. Revelation 19 verse 9 says, "Then the angel said to me, 'Write this, happy are those who have been invited to the wedding feast of the Lamb.' And the angel added, 'These are the true words of God.'" Egetabu gy'Okomanoka 19 mostari oye okianda kegoteba iga: Omomalaika oria agantebia, "Rika aya, mbasesenirie abarangerigwe ase omoyega bw'enyangi y'Emanwa y'Eng'ondi." Naende agantebia, "Amang'ana aya n'amang'ana y'ekeene a Nyasaye." 19 mstari wake wa 9. Naye akaniambia, "Andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya Mwana-Kondoo." Akaniambia, "Maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu."
Nambari 250 katika lugha ya mama, lugha yetu Gusii. Otorange yomoga byoito. Ndio tune. Otorange yomoga byoito. Tuimbe. Otorange yomoga byoito. Toikaransete nyangi yaye. Nagikera be asetore.
Happy.
Ng'ai moraore baba? Moragaki tokwani ribaga riao bonsi. Mbuya mono. Mbuya mono twabariganirie. Ano akorokwa Bochura. Abamwana gocha rende ndaro mwacha, iga akorokwa Bochura naende Kiamwasi. Ekorokwa omosocho. Ata nabo ekorokwa naye. Basi. Kwabariganetie ari taoni ase ogonchoreria iga. Nabo eranyarekana abasani babo mbacha korwa taoni aria. Marafiki za hawa, mahali ambapo wanafanya shughuli zao za kujitafutia za riziki kule chini. Marafiki ni hao. Ambapo Yohana anatumia mfano huu, ambapo malaika anatumia mfano huu wa kusema heri walioalikwa katika chakula cha jioni cha sherehe ya ndoa ya bwana harusi. Walikuwa wanafanyaje? Mnakumbuka kisa cha Samsoni akienda wapi? Akapata msichana anaitwa Delila, si ni kweli? Alirudi akaambia wazazi yake, nimeona binti mzuri kule Gaza, ningetaka munitengenezee mipango nimuoe. Wazazi wakamwambia, a, kwani wanawake wameisha kwetu hapo, unaenda kwa Wafilisti? Akasema, a, ni mimi nimesema. Basi akaruhusiwa, akaenda akamuoa yule binti. Baada ya kumuoa kimpata nini? Aterere ogerete akatua maiso. Aterere ogerete ababisa bakamubwata. Igo ng'aki uchaguzi katika dola la Wayahudi la kufanya ndoa ama harusi, mtu kijana alikuwa anaweza kufanya maamuzi peke yake, na maamuzi hayo yakaheshimiwa. Au saa zingine wazazi wenyewe kama Ibrahimu aliyetuma mtumishi aende kwao kule Ibrahimu. Kiswahili inasema nipe maji ninywe. Fashion yako inasemaje? Ile fashion uko nayo inasemaje? Kama ufika hapo. Omokungu Omusamaria agacha kobucha amache. Yesu akamotebia ng'a amache nywe. Yes. Ng'a amache nywe. Na ya Kiingereza? Kiingereza. Kuna jambo nilikuwa natafuta hapa. Katika lugha asili, yes. Inasema
A Samaritan woman came to draw water.
Water.
And Jesus said to her,
And Jesus said to her,
"Give me a drink of water."
Give me a drink of water. Hey. The Samaritan woman came to draw water.
Jesus said to her, "Please give me a drink."
And Jesus said to her, Yes. Hata hii pia ni nzuri sana. Kwa sababu maneno ambayo yamefasiriwa yanasema dos moi thei, dos moi thei. Hiyo ni lugha ya Kigiriki. Dos moi thei. Maana yake ukipenda nipe ninywe. Thei inatokana na neno la kitenzi, an action word, drink. Give me to drink. That verse does not mention water. Lakini hao wengine waliongeza kwa mantiki kwamba mwanamke alikuwa anachota maji. Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Kwa Wayahudi ilikuwa kwamba mtu anakubaliana na hoja ya uchumba kwa kumpatia kitu anakunywa. Inaweza kuwa maji, inaweza kuwa divai, kinywaji chochote. Nonya kusiga abasacha riria bare korigia abaiseke, osacha tari korora omoiseke omochigete bwetesia. Basabetwe amache, na ase engencho obwamate bokaba bakanyomochia ase amache. Basabetwe amache. Kwamba nipe ninywe. Ilikuwa ni kawaida ya Wayahudi kwamba Anakunywesha kinywaji, ukinywa basi kwisha. Unakumbuka wakati ambapo Musa alitoroka kutoka Misri? Mwenye ulitekera Musa atamete kuru Misri akaenda Midiani. Abo Musa agachire obwamate oitaberanigwe ase efamiri eria tagwenerete agende genda morigi momorete. Ekero bamoreta omogaka oria akaria omoiseke oyomo akaa Musa akamotebia oyo moka. Basi wakakubaliana uhusiano huu. Na Yesu nere ase omosalaba Yohana 19 kebuka 23 kare ase omosalaba ekero chinsa chiagwenera agateba edango yandire erio bakabogoria chingama bakamoa akanywa. Yesu agateba yaerire. Yesu akakubali kwa kufa msalabani, kwa kufanya uhusiano wa kiroho kati yake na binadamu. Sasa binadamu ameolewa, amekubaliwa na Yesu. Kwa kumaliza, baada ya mambo hayo yote, sherehe ya harusi inafanywa, alafu kisha sherehe inafanywa harusi, bibi na bwana harusi wanaenda honeymoon kwa wiki moja, alafu siku moja jioni chakula kinaandaliwa kizuri kwa ajili ya sherehe hiyo. Hapa ndio mambo. Hapo ndio nini? Sherehe hizi zingine zote kila mtu alikuwa anashiriki, lakini hii sherehe wanaoshiriki peke yao ni wale ambao wanaitwa, wale ambao wanaitwa waliojenga uhusiano mzuri na Kristo ndio wanaitwa kuingia katika sherehe Yesu anaporudi mara ya pili. Si hoja kufanya shughuli fulani kanisani, si hoja kama mimi mchungaji kuhubiri kanisa, si hoja kuhubiri katika mikutano mbalimbali, si hoja kuwa mzee wa kanisa kushiriki mambo ya kanisa, si hoja kula meza, si hoja kufanya ndoa, lakini hoja utaitwa kuingia katika sherehe ya harusi ya mwana kondoo. That is the greatest point. Leo hii nawaalika nyote mliomo katika sherehe hii kushuhudia kwamba tumepewa mwito. Yesu ametupea mwito wa Injili wa kufa msalabani. Ametuita, ametukubali, ametupatia mwaliko wa kuingia katika sherehe kubwa iliyo mbele yetu. Wewe umeitwa na mimi nimeitwa na kila mmoja ameitwa, lakini siku ikija, names shall be called, majina yataitwa. Eliolina presence P.O. Box kwenye ukumbi, majina yanaitwa. Kuna wale ambao majina yao hayataitwa, waseme si tulifukuza mapepo kwa jina lako, si tulihubiri kwa jina lako, si tulifanya maharusi na ndoa, si tulishiriki hiki na kile. Awaambie, ondokeni, kwa kuwa mimi siwajui. Ndipo Biblia inasema ndipo watakapolia na kusaga meno. Kwa nini? Kwa sababu hawakuingia. Ndoa hii ya siku ya leo inatufundisha jambo hilo na kutualika katika ndoa kubwa ambao Mungu ametutengenezea katika Kristo Yesu. Kupitia kwa kifo chake msalabani, umealikwa nami nimealikwa. Je, katika mwaliko huo jina lako litaitwa? Ni swala ambalo utajiuliza na kujijibu mwenyewe. Na kwa sababu hiyo sasa tuna harusi siku ya leo, harusi ambayo inatufundisha jambo kubwa hilo ambalo tumelisema kati ya Simeon Onderi na Mondesta Nyanchama. Nataka kuuliza Eda, niliyetuma tangazo kanisa hili kwamba hii harusi itangazwa katika tarehe zile zilizowekwa. Ni kweli hii harusi ilitangazwa, Eda?
Ni kweli, Pastor.
Chukua kipaza sauti mwaka otebe kwa tangazo. Fanya tukitangaza tuyale marufuku toendelea.
Ya, ni Kweli pasta, ilitangazwa.
Mzee amesema, elder wa kanisa amesema hii ilitangazwa. Abojura wangapi walisikia matangazo hayo? Mbale kama iwete litangazo roje mwenzi mwewe. Litangazo lyakoteba undu ubwate mang'ana buna Simeon abantu ababwate babwate abanyene utagete gokana nyangeteni mundu naro uchetaka
Pasta na washiriki wote, hakuna yeyote aliyeonekana.
Aha, onde naro uchetaka teba yaye oyu mwaro kokorokwa Mondesta, oyu nelitinge lyabali bwato kana mang'ana aya onde naro uchetaka teba.
Pasta, onde tayeti.
Pa elder ameniambia hakuna mtu amekuu na mambo hayo yalikwisha sijui wiki iliyopita. Na mimi kama mchungaji ambaye niliweka tarehe hapo chini kachikokanya mondo atebe kende na anyakonyora simi agoteba mang'ana ayio bangete basita arayatiga bona ase eng'encho eyio onde tabori tiswali bona enyangi eye gekogenderera bunerubeyi. Sasa ninataka kuingia moja kwa moja katika hii ndoa, tuende kukula. Nataka tusome kitabu cha Methali 19 aya yake ya 14.
Chinyomba ne chinibo
Chinyomba netinibo
nigo chire omwando obana bakonyora korwa ase abaise.
igo chire omwando abana bakonyora korwa ase ng'o.
Abaise.
Enderera.
Korende omokungu omong'aini.
Orende omokungu ore ng'aki?
Omong'aini nigo are ekeegwa korwa ase Omonene.
Igare keegwa korwa ase ng'o?
Omonene.
Igo omokungu omong'aini nekeegwa gekorwa ase igo ntobwate abakungu abari abakungu mbaro abari.
Chinyomba ne chinibo nigo bire omwando.
Ng'aki?
Chinyomba ne chinibo.
14.
14.
Kebunge getang'ani.
Omokungu omong'aini nigo akoagacha mwaye.
Ng'aki?
Omokungu omong'aini
Omokungu omong'aini igagokora gentoki?
nigo akoagacha. Akoagacha mwaye.
Oyo twanyora Nyasaye akorwa nomong'aini gose omoriri?
Omong'aini.
Igo omong'aini eng'encho yaye gokora ki?
Okoagacha.
Okwagacha bwoye n'amaboko aye omonyene. Ehe.
Korende oyore omoriri nigo agotagora mwaye.
Korende oyo ore omoriri ere naki agokora?
Agotagora na
Konya Nyasaye okorwa omokungu omong'aini, omoriri ng'okomorwa. Eh? Okorigerera nigo. Igo monde star omong'aini bono osare omoriri. Ekera kio togiraneria igo mbari aba. Aye. Abaiseke bari bane ng'ai bare mpaka bamura baria. Tiga ecombination eye abanto ere na abanto ababe. Abanto mbari abaye. Bono torochi ng'a egesaku eke nabo gesire na Nyasaye. Atiga bokwere tori gototebia omosacha omuya gose nakare gose nakare omobe. Omokungu bweka egoteba. Bono ase eng'encho are ngakorwa ase Nyasaye, bono amariko ateba ase enyangi etogokora egetabu kia Abaebrania 13. Esiku na abanto bo bonsi. Enyangi esiku na abanto bo abekasi na abanto b'ense basi Kenya. Mosike omogaka Simeon munaka gogotaiga n'omong'ina oye Modesta basikwe. Nonya na abana batokire basike amang'ana ino. Igo kera omonto asike amang'ana ino. Mosike amang'ana ino kabisa. Abana basike amang'ana ino. Bache gwesonani iga bache kobatana. Bono kwanya mwakinire iga bamwabo bakinire baikire. Bono mogocha bagocha kobatanana. Bari bane goetera ase enyiomo yaino Abana bari kera omwana oria, kera omwana oria, enyangi, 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 mpaka bonsi baere. Mpaka abachukuru bonsi bagocha chinyangi, enyangi, enyangi, enyangi. Naende ninche ninkabwate abanto nabo oranyare konya kobachikorera. Igo ndendere abanto baria buya, erinde kwamanyire gose nabo baise kobekorera yabo. Bono ase eng'encho eyio tikambaretere abageni baito be rituko ria rero, Simeon Onderi amo na Mondesta Terena. Aba nabwo abageni baito besiko ase rituko ria rero nabo batoretire aiga. Mbarenga mokobasabera amaya, mokobasabera amaya Onderi. Ehe, ati abagusii baragoteba bono onywa mache maya ng'a banywa amache ama buna koimokia okoboko na amaene kwabaganeria amaya tango naende omonwa kori nyangi kori nyangi naye osaberwa amaya ekiao ngekebe. Good. Bono on that account igo ntagete korangeri pastor kore gosaba tobwatanie enyangi eye mara moja tujikuragera gose bono pastor kore gosaba.
Tusimame. Naomba. Baba yetu wa mbinguni, tunatoa shukurani kwa neno lako ambalo tumepokea siku ya leo, hasa likituonyesha kuwa tumealikwa katika ndoa ya mwana kondoo, na ni ndoa takatifu, ndoa ya wateule wote ambao wako tayari kwa ajili ya wokovu unaokuja hivi karibuni. Tunashukuru Bwana hakika kwa yote ambayo umetutendea, na tunashukuru kwa wanandoa wetu ambao sasa wanaunganishwa rasmi hapa kanisani. Sifa na shukurani zirejee kwako, na vile vile tunaombea zile ndoa nyingine zinazoyumbayumba hapa na pale. Bwana ukaziuishe kwa njia ya pekee, maana unaporejea itakuwa furaha wakati ndoa zetu zote pamoja na watoto wetu tutaingia uzima wa milele. Maana twaweza kufanya ndoa hapa lakini tukose uzima wa milele, itakuwa hasara kubwa. Sasa mchungaji anapochukua sehemu ya kuiunganisha rasmi kulingana na neno lako, mtakaze kwa njia ya pekee. Ni katika jina safi la Yesu aliye Mwokozi wetu.
Amen. Sasa ninyi endelea kusimama, tunaenda kuchukua kiapo. Tunaenda kuchukua kiapo na nitasoma, alafu wewe unakariri nyuma yangu, lakini kuna sehemu mimi nachaza jina lako, nasema mimi
Onderi Simon Monchere. Mimi Onderi Simon Monchere.
inaongea kweli metangelio yake mimi
Mimi Onderi Simon Monchere.
moikwete bole iga tuongone. Aha, mimi
Mimi Onderi Simon Monchere.
nakupenda wewe.
Nakupenda wewe Mondesta Nyanchama Nyaboga.
Leo hii Mungu amesadikisha ndoto na ombi langu.
Leo hii Mungu amesalimisha ndoto,
Amesadikisha, amesadikisha,
amesahakikisha ndoto,
amesadikisha ombi Langu na ndoto kuwa wewe uwe mke wangu halisi wa ndoa.
ombi langu na ndoto kuwa wewe uwe mke wangu halisi wa ndoa.
Na kushukuru kwa kuwa
Na kushukuru kwa kuwa
umesimama pamoja nami
umesimama pamoja nami
muda wote huu.
muda wote huu.
Ninachukua kiapo hiki
Ninachukua kiapo hiki kukudhihirishia
kukudhihirishia kwamba bado ninakupenda,
kwamba bado nakupenda,
tena nitakupenda, nitakuenzi kila wakati, wakati wa furaha na wakati wa huzuni,
tena nitakupenda, nitakuenzi kila wakati, wakati wa furaha, na wakati wa huzuni, wakati wa utajiri
wakati wa utajiri na wakati wa ufukara,
na wakati wa ufukara,
wakati wa afya nzuri na wakati wa magonjwa.
wakati wa afya nzuri na wakati wa magonjwa.
Nitakuenzi mimi nani
Nitakuenzi mimi Onderi Simon Monchere hadi kifo
hadi kifo kitakapotutenganisha.
kitakapotutenganisha.
Hiki ndicho kiapo changu kwako.
Hiki ndicho kiapo changu kwako.
Je, wakikubali?
Je, wakikubali?
Ndio, nimekubali.
Asante. Sasa tunarudi kwako Mondesta. Mimi
Mimi Mondesta Nyanchama Nyaboga
nakupenda wewe.
nakupenda wewe Simon Ongeri Monchere.
Leo hii Mungu amesadikisha
Leo hii Mungu amesadikisha
ndoto na ombi langu
ndoto na ombi langu
kwamba uwe mume wangu wa halisi wa ndoa.
kuwa uwe mume wangu halisi wa ndoa.
Mume wangu wa halisi wa ndoa.
Mume wangu halisi wa ndoa.
Nakushukuru kwa kusimama pamoja nami
Nakushukuru kwa kusimama pamoja nami
wakati wote huu.
wakati wote huu.
Na chukua kiapo hiki leo
Nachukua kiapo hiki leo
kukushuhudia
kwa
kwamba
kushuhudia
ninakupenda
kwamba ninakupenda
na nitaendelea kukupenda,
na nitaendelea kukupenda, nitakuenzi kila wakati, wakati wa furaha
nitakuenzi kila wakati, wakati wa furaha na wakati wa huzuni, wakati wa utajiri na wakati wa ufukara,
na wakati wa huzuni, wakati wa utajiri na wakati wa ufukara,
wakati wa afya nzuri na wakati wa magonjwa.
wakati wa afya nzuri, wakati wa magonjwa.
Nitakuenzi hadi kifo kitakapokutenganisha.
Nitakuenzi mpaka kifo
Kitakapokutenganisha.
kitakapokutenganisha.
Hiki ndicho kiapo changu kwako.
Hiki ndiko kiapo changu kwako.
Je, wakikubali?
Je, unakubali?
Je, wakikubali?
Je, wakubali?
Itawa kuzoka mwa.
Yes, I do.
Basi, amekubaliana na kwa hiyo tunataka kuomba Pastor njoo. Tunapiga magoti sisi. Nyinyi mtapiga magoti pia na sisi tutapiga magoti. Alafu tuombe. Wachungaji wawili tutaomba tukiwatakia mema na Mungu awabariki katika ndoa. Patia Pastor mic. Yes. Yes. Pastor, you can lead us in prayer.
Baba yetu wa mbinguni, tunatoa shukurani kwa wema wako. Umeona ni vizuri wenzetu hawa waweze kuunganishwa katika ndoa takatifu. Bwana, Wewe ndiwe nahodha wa ndoa hii. Mapenzi yako yatendeke kila mara, kila wakati. Utukufu na sifa zirejee kwako, maana wewe wastahili sifa, wastahili heshima zote. Utukufu wako uonekane kati ya hawa, na pasta anapowaleta kwa ombi la pekee, mapenzi yako yatendeke, ni katika jina safi la Yesu aliye Mwokozi wetu.
Amen. Mungu Baba, Muumba wa mbingu na nchi, Muumba wa vyote vilivyomo, mwanzilishi wa ndoa, tumenyenyekea mbele zako kwa heshima kubwa kwamba unastahili kunyenyekea kwetu. Tukubali mbele zako baada ya kusamehe dhambi na makosa yetu. Dua letu hili upate kulisikiza na kutujibu kila mmoja wetu. Na hata zaidi tunakushukuru kwa ajili ya ndoa ya siku ya leo kati ya ndugu Simeon pamoja na mke wake Modesta, ambao walifikia kauli hii kwamba unastahili kupewa heshima kutokana na ndoa hii ambayo ni halali, ili kwamba kuanzia sasa kwenda mbele wapate kuishi kama bwana na mke ambao ni halali kutokana na mibaraka ya kanisa. Tunawakabidhi mbele zako sasa katika ndoa yao, upate kuibariki sana, uwabariki wanapoondoka, uwabariki wanaporudi, na jinsi ambao umechukua viapo vyao kwa ajili ya mwingine, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na neema zako wajazie uwezo ili wapate kuzitimiza, ili ndoa yao hii iwe ya amani, iwe ya upendo, iwe ya ufanisi, na kutokana na ndoa hii idhihirishe uhusiano mtakatifu kati yako na sisi katika Kristo Yesu, ambapo umetuoa katika ndoa kubwa ile. Utakapowabariki, uwajalie mibaraka ya afya njema, uwajalie ufanisi wa kila chochote walicho nacho, na ufanisi katika kazi yao ya mikono, na ubariki pia watoto wako umewajalia, na kila chochote chao kipokee baraka zako, ili Mungu kutokana na mibaraka hiyo upendo wako upate kudhihirika kati yao, uwafunganishe na upendo wa mbinguni. Sasa leo hii kama watumishi wako tunawatangaza hawa kwamba wamefuzu kuwa bwana na mke halali wa kanisa katika kanisa hili la Bochura. Basi mibaraka tele zikuwe pamoja nao, nasi ambao tulishaingia katika ndoa hizi hapo awali, ukatubariki na kufufua upendo mpya katika mioyo yetu, ili nasi tupendane vile vile, tuwe na amani na ufanisi katika ndoa zetu. Na hata wale ambao ndoa zao ziko njiani, ukazibariki kwa kufikia kila mahitaji wanaohitaji kwa ajili ya ndoa hizo hadi hapo zitakapofanikiwa vile vile. Mapenzi yako yatendeke, tuomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen. Sasa katika ule uwezo ambao tunakabidhiwa na serikali na uwezo ambao tunakabidhiwa na kanisa kwa ajili ya kuunganisha ndoa kama hizi, tunatangaza ndoa kati ya Simeon na Modesta kwamba kuanzia sasa wao ni bwana na bibi harusi halali, ndoa ya kanisa. Na tena kwamba kile ambacho Mungu amekiunganisha yeyote asitenganishe, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na kila mmoja aseme Amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki. God bless. Go Into signing the certificate. Sijui tutafanyia
Ambassador wimbo Ambassador wa harusi wana
Nyumba yenu mbingu ndogo, maana siku
bado wasimame, bado wasimame. Kwa hiyo mbele ya kanisa na mbele ya witnesses waliopo hapa, na wakabidhi rasmi cheti chao cha harusi. Cha harusi. Bono oyo kero giasoire ase amaboko ao, rora naye okogacha obeke ebagi gose na omogaka okoa akogachere, erinde bono naye okorora Sylvia motebi igo ng'aki gwakora igo. Maiga oire omogaka ogachire ase igoti omogaka, iga egento aye egento ekere ekiabo bonsi. Egento eke nkeri kionde, bono Nyasaye tiga abasesenie ikaransa.
Mpendane, mtunzane, kifo pekee kiwatenganishe. Mpendane, mtunzane, kifo pekee kiwatenganishe. Upendo udumu nyumbani, furaha ije nyumbani, maombi yawe nguzo nyumbani, asipojenga Yesu itaanguka. Mpendane, mtunzane, kifo pekee kiwatenganishe. Mpendane, mtunzane, kifo pekee kiwatenganishe.
Mpendane, mtunzane.
Mtunze ahadi zenu, Bwana awaneemeshe mibaraka. Nyumba yenu ijawe na furaha, mzidi kumtegemea Mungu. Ndoa yenu iwe ni ya furaha, ya kumtukuza Mungu wetu. Mtunze ahadi zenu, Bwana awaneemeshe mibaraka. Nyumba yenu ijawe na furaha, mzidi kumtegemea Mungu. Ndoa yenu iwe ni ya furaha, ya kumtukuza Mungu wetu. Upendo udumu nyumbani, furaha ije nyumbani, maombi yawe nguzo nyumbani, asipojenga Yesu itaanguka. Mpendane, mtunzane, kifo pekee kiwatenganishe. Mpendane, mtunzane, kifo pekee kiwatenganishe. Upendo udumu nyumbani, furaha ije nyumbani, maombi yawe nguzo nyumbani, asipojenga Yesu itaanguka. Mpendane, mtunzane, kifo pekee kiwatenganishe. Mpendane, mtunzane, kifo pekee kiwatenganishe. Upendo udumu nyumbani, furaha ije nyumbani, maombi yawe nguzo nyumbani, asipojenga Yesu itaanguka. Mpendane, mtunzane, kifo pekee kiwatenganishe. Mpendane, mtunzane, kifo pekee kiwatenganishe. Upendo udumu nyumbani, furaha ije nyumbani, maombi yawe nguzo nyumbani, asipojenga Yesu itaanguka. Mpendane, mtunzane, kifo pekee kiwatenganishe. Mpendane, mtunzane, kifo pekee kiwatenganishe. Upendo udumu nyumbani, furaha ije nyumbani, maombi yawe nguzo nyumbani, asipojenga Yesu itaanguka. Mpendane, mtunzane, kifo pekee kiwatenganishe.
Esikawa bono omotusareria tutwasimaegeka twapetagani. Chwa. Basi. Kinonda okoboko okwo gokobee. Basi bo. Bono tiga ndete ng'ina. Ng'ina babara. Ong'ina oria morare. Basi. Arabere kurumate mono tiga ndachenjia. Nje korwa naakire chinyinge kwanza. Basi. Abana bwa Baibuli. Abana bwa Karansa tumanye gocha Bali bamwabo abamwabo korobori Jumbo o Simeon, abamwabo Simeon, abamwabo Simeon abwo bachire abanto abaya kabisa.
Narorire mpaka chikamati.
Abamwabo Simeon abwo mpaka chikamati chiao. Basi abamwabo
Modesta.
Chikamati chia Modesta bale bale barabuna abantu special. Kamati mwenyole abataka nabo muna bale gokora the school imagine was mine bono barabinati abamwabo Modesta chua bono nabwo abako.
Modesta.
Basi egento keri bagotacha batambokera gocha ng'aki motange sukia iga keria bagochakeka bande emiaka moroche yasukira arisi bagotachera batamboka gocha igoro gesuki gocha iga batambokera. Basi abako kara kwebicha gokwana nisiko kare. Basi abako, basi abako nabwo basi anaterumboka motache ng'ore gento eki motachere baria na baba iga motachere abwo ng'ora moturumboke gocha. Ehe, etimu natiga minyoka marching board minyoka ndagira kokendere ebabucha. Lakini ere twagasikotiri nse baria abenge bosio abasacha bari bare koba abenge bare gosikoti bosio mang'ana aria gachitakaera. Abana ba baba inchuo gocha bono abana bari bane. Good. Bas, abana bwabo. Good. Bas. Matrons. Matrons. Okay, matrons na bwabo. Guy. Uniform ina ya abaigwa na butoko kole. Abaigwa minyaka bono. Marafiki wale ambao mnafanya shughuli na wao za kibiashara, nanyi muje nimbaze kara siku na inwe atena raya wale tale. Bas, abaigwa hivi cha kwanza. Bas, five. Abasani bali mogontwera ni ali maate kigocha mwako naino abasani moto molengere lipani geto kino kera pamoterie kemba noseri geto kino. Bas. Announcement.
Mobe tayari. Yeah. Elders. Wow. Ambassadors. Hello. Ambassadors. Bas. Ambassadors ndio hawa. Good. Wapo wengine? Ambassadors. Okay. Ambassadors. Ambassadors, msiharibu picha. Smile. Ase ondei bamenyete. Abamate bali bakia mwasi. Wale majira na wali kanetege ndeke basi mobe tayari. Ekero etimu ya Kiamwasi wakwe picha. Good.
Ni Kiamwasi Home Church.
Kiamwasi team. Kiamwasi Home Church.
Kiamwasi Home Church.
Oh, hii ni Kiamwasi Home Church.
Harakisha.
Wow. Kiamwasi Home Church. Karati ko kwania waka mogere. Karati ko kumbe ni wengi. Kiamwasi ni timu kubwa. Kiamwasi matena timu ya ni. Lero mchachi ya.
Basi naona hilo. Kando tote nini?
Jeno ngaiko cha kwa sababu
Sasa hapo tunaomba maya.
timu ya
Basi haya ndio kuweka kulia position. Bono tena lende kuwe smiling, smile, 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 smile. Zero. Swap. Ah, good.
Good.
Aya, Adventist men haraka haraka. Unajua wanaume walikuwa wanapenda monchere, Adventist men haraka haraka.
Men of Impact, Adventist men.
Men of Impact.
Men of Impact.
Adventist men.
Bas, moja kwa moja hapa mbele.
Hii ni Adventist men, men of impact.
Yes.
Men of impact, men, men, men. Aba na barakuta maede na women of impact wazee mutare ko
Tia bongero.
Akino karo.
Good.
Bas, men of impact, 5 4.
Basi asante, tunataka kumaliza sasa kwa ombi la mwisho.
Ndipo tuingie nje kwa ajili ya kikundi. Tumekuja kwako siku ya leo na mchana tukitoa wimbo wa shukrani kwa jinsi vile umetulinda tangu asubuhi. Asante kwa sababu umembariki pasta na kupitia kwa Roho Mtakatifu ametuongoza katika harusi hii takatifu. Tumeingia katika picha na zimemalizika vyema. Tunapoingia katika sehemu nyingine, sehemu ya kukata keki, alafu tuingie kutoa zawadi na mlo mwishowe, tunaomba ya kwamba uwe kiongozi na utuelekeze kwa kila jambo. Zaidi ya yote, tusamehe dhambi zetu, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Nimeomba matron mshike sasa, mtuelekeze nje. Nataka vile tunaendelea kukula, ningependa tuweze kuwa kimya kwa sababu hapa tunataka kuandaa chakula, alafu kazi ni ya mambo ya
Halo, watu wanyamaze. Miguuni pako mchana huu, tukikushukuru Baba kwa mapenzi yako na ulinzi wako mwema. Asante kwa sababu ya harusi ambayo imeisha, na sasa imefika wakati tunapoenda kuona keki ambayo Kata, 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 kata keki, kata, kata, kata keki, kata, kata, kata keki, kata, kata, kata.
Heko bwana na bibi harusi, wawili hao wamepatana, wakae pamoja, Baba Mungu awaunganishe. Heko bwana na bibi harusi, wawili hao wamepatana, wakae pamoja, Baba Mungu awaunganishe. Wawili mume na mke pendaneni, uvumilivu, upendo vitawale milele, milele, mpaka kifo kiwatenganishe. Milele, milele, mpaka kifo kiwatenganishe. Wawili mume na mke pendaneni, uvumilivu, upendo vitawale milele, milele, mpaka kifo kiwatenganishe. Milele, milele, mpaka kifo kiwatenganishe. Watu wote heshimuni ndoa, isiingiliwe kwa haraka, shetani asije kuvuruga upendano wenu. Watu wote heshimuni ndoa, isiingiliwe kwa haraka, shetani asije kuvuruga upendano wenu. Wawili mume na mke pendaneni, uvumilivu, upendo vitawale milele, milele, mpaka kifo kiwatenganishe. Milele, milele, mpaka kifo kiwatenganishe. Wawili mume na mke pendaneni, uvumilivu, upendo vitawale milele, milele, mpaka kifo kiwatenganishe. Milele, milele, mpaka kifo kiwatenganishe. Twaomba baraka kwake Baba, awajalie maisha mema. Kwaheri, kwaheri, Baba Mungu awatangulie. Twaomba baraka kwake Baba, awajalie maisha mema. Kwaheri, kwaheri, Baba Mungu awatangulie. Wawili mume na mke pendaneni, uvumilivu, upendo vitawale milele, milele, mpaka kifo kiwatenganishe. Milele, milele, mpaka kifo kiwatenganishe. Wawili mume na mke pendaneni, uvumilivu, upendo vitawale milele, milele, mpaka kifo kiwatenganishe. Milele, milele, mpaka kifo kiwatenganishe. Wawili mume na mke pendaneni, uvumilivu, upendo vitawale milele, milele, mpaka kifo kiwatenganishe. Milele, milele, mpaka kifo kiwatenganishe. Wawili mume na mke pendaneni, uvumilivu, upendo vitawale Wa ajabu, Mungu akamtuma mwana aje atuokoe. Nashindwa kuelewa upendo huu wa ajabu, Mungu akamtuma mwana aje atuokoe. Upendo wa agape kweli hauna kipimo. Mungu katupenda, kamtuma mwana wake. Ni Yesu Mwokozi, Alfa na Omega, Simba wa Yuda, yeye mwanzo tena mwisho. Upendo wa agape kweli hauna kipimo. Mungu katupenda, kamtuma mwana wake. Ni Yesu Mwokozi, Alfa na Omega, Simba wa Yuda, yeye mwanzo tena mwisho. Oh, pendo la agape akani
Mpango huu ndiposa tuwaelekeze ni wapi tunaenda. Ikiza bwana harusi na bi harusi kuelekea nyumbani. Kwa hivyo naomba ambassador, nyinyi ndio mtakuwa wa mwisho kuangalia ya kwamba vitu vyote vimewekwa mahali.
Tata Nyasaye twakobakire ase magoroba eye nkoirani ng'a mbuya mono ase ogotora korwa emambia nabo igo ase ogwanchera bwenyangi koera buya. Bono twagwetigera ase amaboko ao aba eri baicha na abasani wanapotoka, naomba waongoze efamilia eye iga ya Monchere na Mondesta twaibekire ase amaboko ao omonene oito togendere koyerenda nabo igo koyera gose ntwensi gatokorwa buya bwao botoisane atwasabire tugete ase erieta ria Yesu Kristo oyore omobori oito. Amen.
Tumefika tamati mwa vipindi, kila kitu kiko mahali panastahili. Ambassadors, orarenge biegwa ebiga biaikire Simon.
Tafuta pendo la agape, akaniweka huru. Pendo la agape, akanitafuta. Pendo la agape, akaniweka huru. Upendo wa agape kweli hauna kipimo. Mungu katupenda, kamtuma mwana wake. Ni Yesu Mwokozi, Alfa na Omega, Simba wa Yuda, yeye mwanzo tena mwisho.
Ngokwana bwairire buya? Karibu sana, ase Omonene abarangeirie, mobwate ring'ana riaye, na kobua mono, mokore ekero ogwancha kwa Omonene kore.
Mbuya mono, ase egento gwakorire ekiya, eki Nyasaye agotaka, naende onye konye moramanya, intwe omopastor oito agototebia ng'a, onye torakora enyangi, igo more eboyfriend na egirlfriend. Rero, nari mwanyuomana, bono mwabeire abanto more omobere oyomo. Bono korwa bono iga, kende nkeiyo kerabasansorane, onye ebirengereri binde biarenge, igo mware kobikora korwa magega.
Birengere nonya na okogenda nonya na amarori kiang'o na kiang'o onye mwarenge mware kogenda, bono iga mogosiberaniri, motari konyegera gochia na gochia, mokorigereria Omonene bieka mpaka edaika ya omoerio, na inche nabo nagokorera igo.
Inche nabakwanie mbuya mono, inche eki ndabaganyie neri, momenye ime ya enyomba ya Nyasaye amatuko onsi ya obogima bwaino.
Erieta Nteresia Butere, enka yane na Mbobasi Boitang'are, oyo igo nkomorima.
Inche nkorokwa Monica Kerubo, inche na omoke pi, ekanisa yane ere edistrict ya Nyamonyo district. Asante.
Mbuya mono ase chinkwana twanyorire chinke.
Suka mpaka gesieri baas, aye inche oronge korwa aria obange incha, ekero oyo akoereria oyo enkondo.
Mwereri.
Bwata Nyeonchore iga.
Omong'ina okonyebwata. Aya, riria tokoiriata kori kwa enyomba.
Baranyokonyeka abantu bonsi bamanye Yesu sire gocha obwanchani bori bwaka obwanchani nobuya bwanchani Yesu bweka obwanchani bori bwakare bwanchani nobuya bwanchani bwakare Yesu bweka.
Igo.
Tuingie wale tulikuwa tunaingia.
Basoe bonsi pi toikaranse erinde bigenderere. Tosabe. Tata oito ore igoro, twakoiraneire ng'a mbuya mono naende mbuya mono, gwatorendire korwa mambia ekero twachagete omoyega oyo iga, naende toirane ase enyomba. Bono abaminto ekero baikire iga iga, twabekire ase ore, obarende obatubekere chinsemo chionsi, afya engiya obasesenie, obagitere obe gokobara rituko gochia ase erinde, naboigo na abana kwabaire ase amaboko abo, barende, naboigo nabo obasesenie. Bono twetigire ase ore, korwa iga iga ebirachie kogenderera, twaboria obe onyakerogo nonya ase obotuko obogima naende boere buya. Twetigire ase ore, ase eng'encho ore tata na twasemeirie ase ore ng'a bionsi mbikoreke, twaboria ase twegenete ase erieta Yeso Kristo ore Omotoria.
Ndakwane kenda akobwata. Nyasaye nomuya. Nyasaye nomuya bakore.
Bwata nakorwa abwo
Naye momura.
Sawa. Tiga baranywa amache.
Miaka yote. Uko na miaka yote? Sio tu. Ntari kuragera.
Twende huko, twende huko basi. Twende. Toka kwa.